Wengine wa maendeleo kwa kutekeleza mkakati wa usajili na utoaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto chini ya miaka 5 hapa mkoani Tabora. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya Tigo imekuwa mstari wa mbele katika kuendeleza matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA hapa nchini Tanzania. Tunajivunia mafanikio ya sekta hii ikiwemo kusambaa kwa huduma ya mawasiliano ambapo watu milioni 55 wanamiliki laini za simu. Hizi ni takwimu kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Asilimia 65 wanatumia huduma za kifedha kutumia simu za mikononi na asilimia 55 wanatumia huduma za internet. Mafanikio haya kwenye sekta ya TEHAMA yamepelekea sekta nyingine kubuni namna rahisi za kufikisha huduma kwa walengwa kwa kutumia teknolojia ya simu za mikononi, ikiwemo usajili wa watoto wadogo ambao ndio shughuli ambayo imetuleta hapa leo. Ushiriki wa kampuni ya Tigo katika zoezi hili muhimu ni mfano hai wa usajili na utoaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto umerahisishwa na matumizi ya teknolojia ya simu za mkononi. Sote tunatambua umuhimu wa utambulisho, identity, na takwimu katika kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii kama vile afya, elimu na kadhalika. Hata katika usajili wa laini za simu tunahitaji utambulisho stahiki ambao chanzo chake ni cheti cha kuzaliwa. Hivyo basi, umuhimu wa watoto wetu kusajiliwa na kupata vyeti pindi wanapozaliwa ni jambo linalohitaji kupewa kipaumbele cha juu zaidi na wadau wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tigo tumeendelea kuwekeza katika mradi huu wa usajili wa watoto chini ya miaka 5 toka ulivyozinduliwa mkoani Mbeya mwaka 2013, na tumekuwa tukichangia simu za mikononi zinazotumika katika usajili kwa mikoa yote 22, ambapo mpaka sasa tumefanikiwa kusajili zaidi ya watoto milioni 7.4. Kwa Tabora tumechangia simu janja smartphones kama ilivyozoeleka na wengi 542 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 46. Simu hizi ndizo watakazotumia wasajili waliopatiwa mafunzo ili kuhakikisha watoto mkoani Tabora wanasajiliwa na taarifa zao zinatumwa kupitia mfumo wa SMS kwenda kwenye kanzidata database ya RITA. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya Tigo tunatambua ukweli kwamba cheti cha kuzaliwa ni nyaraka ya awali ya utambulisho kwa mtoto inayomwezesha kutambuliwa uwepo wake na pia ni haki yake ya msingi. Hivyo tunahamasisha wazazi na walezi kuchangamkia fursa hii na kuhakikisha watoto wote wamesajiliwa na kupatiwa vyeti. Kwa mara nyingine tena, napenda kuwashukuru wadau wote kwa kuendelea kushirikiana nasi na nichukue fursa hii kuendelea kuihakikishia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wote wa maendeleo kuwa tutaendelea kushiriki katika miradi mbalimbali yenye kuleta tija na hasa inayolenga kuendeleza matumizi ya TEHAMA kwa ustawi wa jamii na uchumi kwa ujumla. Mtoto anastahili cheti cha kuzaliwa. Mpe haki yake. Asanteni kwa kunisikiliza.
Lakini pia tumesikia ambaye ni mtendaji wa kampuni ya Tigo, mkurugenzi mtendaji, mchango katika kama kampuni ya mawasiliano, jinsi gani wamelifanikisha zoezi hili. Idadi ya simu zilizotolewa zisizopungua 500 ndizo zitakazotumika katika mkoa wetu wa Tabora pamoja na halmashauri zake 8. Kwa hiyo kwa namna pekee tuweze kuwashukuru wadau wa maendeleo kuwa sehemu ya utekelezaji wa mpango huu muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu.